Kwa Edgar William haina shida, ndio mfungaji bora. Kwa hiyo unaweza kusema magoli yake kwa asilimia kubwa yameipa Ken Gold kuwa bingwa wa NBC Championship. Kwa hiyo maana yake katika rate hapo unaweza ukasema Edgar William ana faida kubwa zaidi ya kushinda hiyo tuzo ya NBC Championship, kwa sababu asilimia kubwa ya tuzo nyingi duniani huwa tunaangalia magoli, huwa tunaangalia assist. Ni mara chache sana golikipa kushinda ama beki kushinda ama kiungo mkabaji kushinda, kwa sababu takwimu zao haziangalii kiukubwa hivyo. Lakini miongoni mwa sifa kubwa au faida kubwa ambazo tunaziona kwenye mpira wa miguu ni kuanzia hapa nyuma, kwa sababu hapa nyuma pakiwa pabovu, maana yake wale wanaofunga magoli kule itakuwa haina maana, kwa sababu endapo watafunga kwenye goli la timu pinzani, huku nyuma nao kuwa kubovu kwao, maana yake nao wataruhusu magoli. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mafanikio timu kuwa juu, lakini kuna mafanikio pia ya hii idara ya ulinzi pamoja na golikipa wake kusababisha timu hiyo bingwa. Ndio maana nasema mabeki wanakupa ubingwa, lakini mshambuliaji anakupa mechi, yani ushindi kwenye mechi, kwa sababu alama tatu akifunga goli moja bila, alafu mabeki na kipa amezuia vizuri ile goli moja lisiingie, maana yake hawa wanakuandalia mazingira mazuri ya wewe kuja kuwa bingwa.
Alama tatu kwenye mechi.